Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura ya 2 mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kuna watu tunasikia maagizo ya Mungu sana, na yamkini tumeyashika, na yamkini tunazijua hizo sheria za Bwana. Kuzishika na kuzijua haina maana kwamba wewe utaonekana ni mwenye haki mbele za Bwana, bali wale wanaoitenda, wanaoishi, wanaoitenda ile sheria, hao ndio Mungu anawahesabiwa kuwa wenye haki. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, wasikilizeni hao Mafarisayo, lakini msiwe kama wao. Nenda katafute hiyo ipo. Anaambia wasikilizeni, lakini don't be like them, msiwe kama wao. Why? Kwa nini wasiwe kama wao? Yesu anawaambia mwasikie maneno yao, mafundisho yao, wasikilizeni na myashike, lakini msiwe kama wao. Kwa sababu gani? Hao jamaa walikuwa wameshika sheria kupita kawaida, lakini hawaifanyii kazi. Ndio Wakristo leo tulionao makanisani. Maandiko wanayo, maneno ya Mungu wanayo ya kutosha. Muda mwingine wameyashika hata kichwani, lakini hakuna anayefanyia kazi. Utakuta sheria ya Mungu imekwambia asizini, asifanye uasherati, lakini bado anafanya na anajua, sio kwamba hajui. Utategemea mtu kushika kwake neno na kulijua neno ndo atahesabiwa haki? No, not possible. Haiwezekani. Hahesabiwi haki kwa namna hiyo. Kwa hiyo leo hii makanisani tumejazana hivi, watu wajuaji, watu wajuaji wako wengi. Sheria za Mungu anazijua, lakini hawazitendei kazi. Ukimuuliza atakutajia A to Z, lakini hakuna anachokifanyia kazi. Hayo sio maisha ya mtu aliyefinyangwa na Bwana. Kama uko hivyo, rudi kwenye karakana, mwambie Bwana kufinyange kwa upya. Inarudia tena, kama uko hivyo na unasema umeokoka, sheria za Mungu unazijua, unazifahamu, na unasema umefinyangwa na Bwana na hauitendei kazi yale ambayo Mungu anakuagiza, unafanya kinyume, bado hujafinyangwa. Rudi kwenye karakana lake Yesu iliyo nzuri, ambayo inawafinyanga watu na wanafaa kwa kazi njema. Rudi kule ukafinyangwe. Mwambie Baba, ninaomba unifinyange upya, ninaomba unitengeneze upya, ninaomba unifinyange mwanao, ninaomba unifinyange mwanao. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiweza kufanya yaliyoagizwa, uwe na uhakika kuwa Mungu atakuwa na wewe na utakuwa na msingi ulio imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni maisha ya mtu aliyefinyangwa na Bwana. Ni maisha ya mtu aliyefinyangwa na Bwana. Namba 2, maisha ya mtu aliyefinyangwa na Bwana huwa na maisha ya maombi kila aendako kwa ajili ya kesho yake. Mtu aliyefinyangwa na Bwana, maombi kwake ni chakula. Maombi kwake ndiyo usingizi wake. Maombi kwake ndiyo starehe yake. Maombi kwake ndiyo, yani niseme sijui lugha gani, yani ndiyo priority yake mtu aliyefinyangwa na Bwana. Kwa hiyo wewe kama umefinyangwa na Bwana, maombi yanatakiwa yawe ni maisha yako, kwani ni harufu nzuri kwa Mungu, ni harufu nzuri kwa Bwana. Maombi ya watakatifu ni kama harufu nzuri ambayo inamvutia Mungu awe karibu na wewe kila wakati. Mtu mwenye harufu mbaya huwezi kuwa karibu na wewe. Akikusogelea utatafuta namna ya kumkimbia. Akikusogelea utatafuta namna ya kuziba pua, kwa sababu ana harufu mbaya. Lakini mtu ambaye ana harufu nzuri utatamani uwe karibu na yeye, ili na wewe akuambukize harufu nzuri. Utakuwa karibu na yeye, utakuwa karibu na yeye kwa sababu harufu yake ni nzuri. Haleluya, watu wa Mungu. Maombi kwa mtu aliyefinyangwa na Bwana ni maisha. Lakini mbaya zaidi, leo tumekuwa na Wakristo tukisema maombi Ni karama, ni vipawa mtu anapewa. Nasemaga hakunaga, nionyeshe andiko linalosema hakuna karama ya maombi. Hakunaga karama ya maombi, watu wa Mungu. Hakunaga kipawa, hakunaga nini. Maombi, maisha ya maombi yanatengenezwa. Maisha ya maombi yanatengenezwa na muhusika mwenyewe anapoamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapoamua inawezekana. Hii sio karama wala kipawa, ni jukumu la kila mtu aliyefinyangwa na Bwana, lazima aombe. Kwa hiyo watu wa Mungu tunatakiwa kujua maombi mbele za Bwana ni harufu nzuri, na kama tumefinyangwa na yeye lazima tuwe na maisha ya maombi, sio ombi. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8, neno la Mungu nasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao na wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Vilivyojaa manukato, na hayo manukato ndiyo maombi ya watakatifu, ndiyo maombi ya watu waliofinyangwa na Bwana, ndiyo maombi ya watu ambao wamekubali kutengenezwa na Mungu aliye hai. Kwa hiyo kumbe maombi ya watakatifu yanafananishwa na manukato. Manukato yana harufu nzuri. Manukato yana harufu nzuri. Ni kama perfume. Perfume, mtu anajipulizia perfume ili apate harufu nzuri, ili awe na harufu nzuri. Sasa maombi ya watakatifu ni harufu nzuri kwa Mungu, ni manukato mbele za Bwana. Kwa hiyo lazima tuombe, lazima tuombe. Wakristo tuamke, lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, maisha ya mtu aliyefinyangwa na Bwana. Namba 3, huwa ana amani, huwa na amani na shauku anaporudiwa na Bwana. Maisha ya mtu aliyefinyangwa na Bwana anakuwa na amani na furaha tele pale ambapo Mungu wake anapomrudi. Tunapozungumzia habari ya kurudiwa na Bwana, maana yake kukemewa, kuonywa, wakati mwingine hata kupewa adhabu. Mtu aliyefinyangwa na Bwana akipitia nyakati hizi, yakimfikia haya, moyo wake una amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Una amani na furaha, na adhabu zenyewe inaweza ikawa kupitia watumishi wa Mungu. Kuna watu akikosea mahali fulani wanahama, wanahamia kanisa jingine, wanaenda kuabudu dhehebu jingine kule, kisa wamekosea kule, wametengwa au wameonywa, wakaona wamedhalilika, wakaondoka, wakaenda kuabudu sehemu nyingine. Ujue huyo mtu wa namna hiyo hakupitia katika karakana la Bwana, hakupitia katika karakana ya Mungu, hajafinyangwa na Mungu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu akionywa amefanya kosa, anakasirika, ananuna, badala ya kushukuru kwa kile ambacho kimetokea, kwamba nimeonywa hapa nisije nikarudia kosa hili tena, yeye anakasirika au ananuna. Ujue kabisa huyu mtu hajafinyangwa na Bwana. Lakini yule ambaye amefinyangwa na Bwana, Bwana anapomrudi, anaporudiwa na Bwana, anakuwa na amani na furaha, tena na shangwe, na akiwa na uchungu ndani yake na kuomba na kuwa na moyo wa toba haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu aliyefinyangwa na Bwana, pindi Mungu anamrudi au pindi anaporudiwa na Bwana kupitia watumishi wake, kutumia watumishi wa Mungu kumuonya, kumwajibisha, ndani yake anakuwa na amani na furaha katika kujirekebisha kwa haraka. Ni maisha ya mtu aliyefinyangwa na Bwana. Yeye ndani yake huwa na amani na furaha pale ambapo anarudiwa na Bwana. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 19, neno la Mungu linasema hivi: wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Neno la Mungu linatuweka wazi ya kwamba Mungu wote, yeye Mungu wetu anaowapenda huwa anawakemea na kuwarudi. Kwa hiyo katika hayo lazima tuwe na amani na furaha katika kukemewa, na tuende haraka, tuwe na bidii tukatubu. Sasa wewe ni mtu gani ambaye hautaki kukemewa na unasema umefinyangwa na Bwana? Ni mtu wa muda gani hautaki maonyo, kuonywa, na ni mtu ambaye umefinyangwa na Bwana? Ni mtu aina gani? Kitu ambacho hakipo. Kwa lazima uelewe ya kwamba Mungu anapochukua hatua kukuonya, kukukemea, ujue anakupenda, na unatakiwa uwe na bidii kurudi na kutubu kwake. Usikasirike wala usinune wala mwingine anaacha ibada, haji kanisani akifikiri anakomoa, ngoja tuone sasa, tuone watajisikiaje nisipokuja. Wewe unafikiri unamkomoa mchungaji au washirika wengine au viongozi, kumbe unajikomoa mwenyewe. Parapanda likilia leo, huendi mbinguni, unaenda jehanamu. Huendi. Kwa nini tupakane mafuta kwa mgongo wa chupa? Nasema hauendi. Bwana hayuko na watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, lazima niwe na amani pale ninapokosea, lazima niwe na amani na furaha, nirudi nikatubu, kwa sababu nimemkosea aliyenifinyanga. Sasa tunakuwa jeuli, jeuli, jeuli. Kanisa inakuwa juaji, juaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari, na ujue kabisa unatakiwa kurudi kwenye karakana kufinyangwa upya na huyu Bwana aliye hai. Lakini vile vile ukisoma katika Zaburi 119 mstari wa 165 utaona anasema wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza. Hawa watu watakuwa na amani, hawatakwazwa pale ambapo wanakemewa, hawatakwazwa pale ambapo wanarudiwa na Bwana. Hakuna la kuwakwaza, watakuwa na amani nyingi kwa sababu wanafurahia kuishi maisha ya kufinyangwa na Bwana.